Ipo basi tucheza. Kama ipo sijui kama ipo mechi ya 23. Ndio, si ndio tumemaliza mechi leo. Tumemaliza mechi leo. Bado tutafunga timu. Zipwe kacheza. Kacheza na. Ndio kacheza. Hapana. Ametumika sana. Katika wachezaji waliotumika katika taifa hili la Tanzania, Shomari Kapombe na Zipwe Mbili. Hakuna mchezaji mwingine aliyetumika. Yaani hao mimi naita ni kiboko cha mpini. Hatujui. Mimi nakwambia tuombe Mungu. Sisi wana Simba sisi hatuna pambano. Tunakwenda kucheza. Simba yuko tayari muda wote. Simba anawinda muda wote. Yeah. Sijui hata wameshinda ngapi. Na wala sina muda wa kuwafuatilia. Yaani sijawahi kuwafuatilia hata siku moja nyuma mwiko. Sina muda wa kuwafuatilia. Na hata mawazo ya kuwafuatilia nyuma mwiko mimi sina. Wacheze, wasicheze, wanajua wenyewe, kwa sababu mimi wanywa supu za bure huwa sihangaiki. Nani? Sijawahi kukaa mimi kuangalia nyuma mwiko. Yaani ukikaa kwenye TV unawaangalia nyuma mwiko, ni matumizi mabaya ya akili, ni matumizi mabaya ya nafsi yako. Unakaa eti unawaangalia nyuma mwiko, ni matumizi mabaya ya akili. Haikuwa nyepesi kufika mpaka kufika msimu huu. Tumepita, yani Simba amekwepa mishale mingi sana, lakini ninachomshukuru Simba wametoa golikipa bora, Simba wanatoa mfungaji bora, Simba wanatoa mchezaji bora wa msimu. Simba yani katika hivi vinani tutavibeba sana, vituzo hivi tutavikusanya vyote. Yani ukiona Simba hata kwa mashabiki hakuna watu mashabiki waliowahi kuwafikia mashabiki wa Simba. Tulipewa tuzo la kafu, hata matawi yenyewe wekundu wa Terminal walichukua tuzo kwa ajili ya mashabiki bora. Yaani sisi ni bora kwenye kila kitu. Wanachukua ubingwa. Wewe mbuzi anauzwa 150,000, lakini unahangaika unaenda kuonga kwa ajili ya kumpata mbuzi, unatumia milioni 1 kwa ajili ya mbuzi ya 150,000. Hiyo akili matope. Hawana akili, yaani akili zao. Ndio maana kuna mzungu mpori aliwahi kuambia wenye akili ni wawili tu, baba yake na mzee Kikwete. Ndio kuna mtu alishawahi kusema nchi hii pale nyuma mwiko wenye akili wawili, baba yake mzazi pamoja na mzee Kikwete. Simba itaendelea kuwa Simba miaka 100. Umenielewa? Sisi ligi itaisha, ila wakae wajue, wasione Simba amekaa kimya. Simba yuko mawindoni, na Simba ndio lidude limoja likubwa katika nchi kuliko madude yoyote. Simba ni dude moja kubwa katika madude yote nchi. Mimi sijui mpaka tusubiri ligi ishe, ligi bado haijaisha. Mechi ya ligi kwetu na ilikuwa ngumu na wale watoto Fountain Gate. Hiyo mechi siwezi kuisahau. Hiyo mechi ilikuwa ngumu. Dese Mukwala na Leon Ateba Bida wanagongana kwenye